Sasa mimi nilicheza nayo imeshika nafasi ya 9. Klabu iliyoshika nafasi ya 9 Misri ikienda Rwanda inabeba makombe yote 10 yaliyoshiriki pale. APR kumpeleka Misri ashike hata nafasi 20
Mechi ambazo mnacheza nyinyi kule Misri ni bora kuliko mechi waliocheza na Yanga.
za kushindana hapo, sio za kuomba, sio za kusema nilegezee kamba niweze kujipanga. Mechi tunacheza za ushindani. Mimi nadhaminiwa na nani? Betway na Mvaba. Tegemea West Ham kuja kwa Mkapa. Ufiche siri wakati na Abdullah na Abdulrazak Hamza. Na Abdullah na Abdulrazak Hamza. Huku namba 3 na Nabi Kamara. Wewe unafichia siri nani? Kama fichia siri shangazi yako. Yaani mimi kuwa nifichie siri mimi. Mimi na wachezaji quality wako pale. Andy Boyeli akifikisha magoli 5 hii ligi. Andy Boyeli yule. Namba 9 kuokota ile. Wameenda kuokota Shenkumu huko Shengkune South Africa. Mechi 28 goli 2. Ligi yetu ilivyo ngumu hii. Akifikisha magoli 5. Chukua watu wako 10 waje ofisini kwangu wachukue wanachotaka. Pale kuna protector, kuna charge, kuna makava, kuna kila kitu kiko pale. Wallace Karia tunaye na tunatamba naye. Na sio tunatamba naye. Na msimu huu atakula sana lana Simba hii asali na maziwa. Yaani Karia ataka pale sasa hivi no pressure. Mara mara anachukua Mpanzu, mara mara anachukua Kagoma, mara mara anachukua Kante, mara mara anachukua Babajeri, mara mara anachukua nani?
Kwamba unataka useme watu watarajie kwamba kwenye mechi ya Simba tutavaa jezi za Simba na kwenye mechi ya Yanga tutavaa jezi za Simba.
Tutavaa jezi za Simba. Watu watajie hilo. Na nisikie nikwambie kitu kimoja. Utawala wa Young African Jangwani aka Utopolo umeshaisha. Utawala wa Yanga, nisikilize, aka Utopolo, utawala wao umeshaisha. Sasa hivi ni utawala wa mnyama dude kubwa Afrika, Simba Sports Club. Tunakuja kuchukua nchi kwa kishindo, tutaanza kuonesha mabavu yetu na romba yetu.
Lakini wenzenu wameshaanza na kombe la kwanza hilo.
Lile kombe uji lile. Lile kombe hata maji haingii, kombe gani mechi moja? Wewe naye acha uzamwamwa. Kombe kwa mna kombe la mechi moja. Kombe linaanzia mechi 5, hilo ndo kombe.
Kwani ngao ya jamii si inakuwa mechi moja tu?
Ndio jamii ilikuwa na mechi 4.
Wamerudisha ni mechi moja.
Ikirudisha mechi moja sio kombe, lakini kama ufunguzi wa ligi. Hiyo ni ufunguzi wa ligi. Kombe mechi moja. Kombe unaenda kuomba watu kwamba legezeni kamba. Afande legezee kamba ili niweze kujipanga. Wamechukua mistari hapa tena. Afande legezee kamba ili niweze kujipanga. Yanga akaanza kuimba, "Oh, Rayon Sport nilegezee kamba, mimi Yanga niweze kujipanga, utaniua."
Ndio akapata kombe.
Wewe tuko wanakuwa kufa nyingi nakupa. Bila GSM kukuambia jamaa mbona mmebadilika? Rayon Sport wazuri.
Kwamba nataka uniambie kwamba Yanga ule ushindi wameununua.
Ushindi sio kununua, ushindi wa kupiga magoti na kuongea kwa heshima na kunyenyekevu. Maana jamaa wenyewe walikuwa wanaelekea kugoma. Yanga mbona ya kawaida wamecheza mchezo wa kawaida tumewaona naye hajaangalia mpira. Mimi Rayon Sport nakutana naye mimi. Simba Sports Club hii ya asali na maziwa na tende ya kunyunyiza. Mama yangu Rayon Sport tungeokota chuma 6 pale. Simba ya hatari kaka. Rayon Sport wachezaji wao kuna thamani zao kila mchezaji mmoja mmoja haifiki 800,000 ya Kitanzania.
Lakini wenzenu wamecheza na timu ya kishindani. Simba mko kule mnacheza na timu wanasema timu ni za bodaboda, mmewakusanya bodaboda mnacheza nao.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Klabu ya Misri na klabu ya Rwanda. Klabu ya Misri inayoshika nafasi ya 14 ndio sasa na klabu ya Rwanda inayoshika nafasi ya kwanza. Nakupa.
Yaani APR.
Yaani APR ndio kule ikienda Misri inashika nafasi ya 14. Hivi APR atamfunga nani ligi ya Misri? Sisi tumecheza na bingwa ligi, bingwa wa ligi tu ambaye amepanda daraja ndio alichukua ubingwa huko chini. Yuko juu pale. Yuko ligi ya Misri. Ligi ya Misri unajua Egypt. Kule kuna Ismailia, Al Ahly, Zamalek. Vilabu vya kutosha vyenye nguvu vyenye uwezo wako kule. Sasa mimi nilicheza nayo imeshika nafasi ya 9. Klabu iliyoshika nafasi ya 9 Misri ikienda Rwanda inabeba makombe yote 10 yaliyoshiriki pale. APR kumpeleka Misri ashike hata nafasi ya kwanza.
Kwa nataka tuambie mechi ambazo mnacheza nyinyi kule Misri ni bora kuliko mechi waliocheza na Yanga.
Hata nafasi ya 20 ashike. Za kushindana hapo sio za kuomba, sio za kusema nilegezee kamba niweze kujipanga. Mechi tunacheza za ushindani. Mtu kakaa kabondwa, Jonathan Sowah what a goal. Jinchaze what assist. Timu imetulia. Tunacheza tunachinda mshindi wetu sio wa kupiga magoti. Kwamba Rayon Sport mtatuua, hatujaelewana hivi, mbona mnakuja sana, mpunguzeni, mtatuzalilisha, tumetoka kusajili, si hatuombi hivyo. Si ukija tunakupa dozi yako, kaa pembeni.
Tumesikia kwamba Simba Day inaenda hapo siku za karibuni kuchezwa. Wewe unatamani, wewe kama shabiki, unatamani viongozi walete klabu gani ambayo unahisi itakuwa ni klabu sahihi kwa Simba kujipima misuli kuelekea msimu ujao?
Mimi nadhaminiwa na nani? Betway na Mvaba. Tegemea West Ham kuja kwa Mkapa. Na bahati ligi tu imeanza. Ile ingekuwa ligi ya EPL ijaanza, ungetegemea West Ham kuja hapa. Kama si tu ndio maana nakwambiaje, sisi tumezoea na Betway timu kubwa, tegemea timu kubwa ukanda wa Ulaya kuja hapa Simba Day.
Kama West Ham.
West Ham. Vilabu tuliodhaminiwa nao na Betway. Mmoja hapo anaweza kaja akabwaga hapo kwa Mkapa. Hatujui tena kwenda Afrika hapo. Au sio hapo mialiko hiyo sio ya kwenda kucheza mashindano kuja na kombe. APR wametuita sisi. Tumekataa. Tuna mambo mengi. Jessica Kabrili ametuomba na tupiga magoti. Jessica Kabrili unajua ya wapi wewe? Ya Algeria. Imetuomba kutupiga magoti tumekataa. Sisi tuna focus ya mwaka huu, tunataka tuishie nusu finali klabu bingwa, tunataka tuchukue vikombe vyote vinavyoitwa vya nchi hii vilivyowekwa. Tunaanza na ngao. Tunaanza na ligi, tunakuja FA. Kikombe chochote mpaka mapinduzi sisi tutabeba. Hatutoacha chochote njiani. Yaani tukiona neno lolote limeandikwa kombe, tena kuna uwezekano tukiamua mpaka makombe ya Shaffih Dauda haya ndondo tungeenda. Mwaka huu kombe yote iliyokuwa nchini nchi hii lolote tutakatushiriki sisi tuchukue. Mwaka huu tuna hasira kaka.
Hiyo Simba ya asali na maziwa.
Simba ya asali na maziwa na tende kwa ambalo tunanyunyiza, hatutoacha kombe lolote msimu huu. Yaani ingekuwa tunaanza na ngao. Tunakuja ligi, tunakuja FA, tunakuja mapinduzi, makombe ya ndondo Shaffih Dauda kama inawezekana watuingize, tunapeleka tunachukua. Tunataka kombe lolote linaloitwa kombe nchi hii mwaka huu, tunataka tubebe sisi.
Lakini kwa kuwatazama wale wachezaji wazawa ambao umesema kwenye mechi ya jana ndio walicheza vizuri. Edmundi Chikola. Hebu waongelee kidogo.
Wachezaji wazawa jana ndio wamecheza, wameperform. Yaani wachezaji walioperform jana ni watu hawa.
Watatu.
Edmundi John, Offen Chikola na Pacome Zouzoua. Ila wachezaji ambao wamesajiliwa wamecheza utumbo na usalaba. Hamna kiwango chochote. Huyo Balakonte uozo, huyo Ekua utumbo, huyu Kwema ndio mtoto mdogo yule mtoto jamani, mtoto mdogo kabisa. Sasa kaoshe vyombo, mchezaji gani yule? Mtoto mchezaji ana kisura ya kitoto ya kitoto. Leo huyu kwa Mbanga amkabe Kagoma kweli? Yule Ekua hata Kwema sababu ungebaki na Desinkane. Tena Kwema ungempankane tu. Yule Kwema ni mchezaji mdogo mdogo, mtoto mdogo yule ana hata demu. Yule Kwema hata demu hana, mtoto mdogo mdogo, mbichi kabisa. Yaani bora ubaki na Nkane kuliko ubaki na Kwema. Chikola amesha kiwango kizuri kwa sababu ligi kashazoea. Unajua Chikola mchezaji mzuri kwa kikosi chote cha Yanga kuja kuangalia. Kilichosajiliwa mwaka huu, Chikola ndio mchezaji mzuri kwa wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga mwaka huu. Nakupa. Yaani Chikola kawafunika maplayer wote waliosajiliwa na Yanga. Chikola ni left footer. Wachezaji wale wachache Lamine Yamal, Lionel Messi duniani wanapotea. Ni Offen Chikola.
Na Ekua pia.
Ekuwa sio left footer. Yeah. Yaani yule kuna left footer toa tuite sio foto footer. Hamna kiwango anachocheza. Ekuwa mchezaji wa kawaida. Yaani Ekuwa mpaka namba yake uwanjani juzi na kupaza ndani kuna viongozi wa Yanga kuna grupu moja nipo na mashabiki wa Yanga. Unaambiwa wanamlalamikia kuwa hata namba yake hajui. Yaani wanalalamika mchezaji gani hajui hata namba yake? Mara ka namba 8, aka namba 9, yaani eleweke hata namba ngapi? Winga sio winga namba 3, si namba 3 na aelewe hata namba yake sasa mchezaji gani wewe? Yaani Yanga pale wameenda kuokota magarasa ya bei ya jioni.
Wanasema walikuwa wanaficha siri kuelekea mchezo wa dabi.
Siri yani anaficha siri nani?
Simba ili msiwajue pateni zao.
Mimi yani ufiche siri wakati na Abdullah na Abdulrazak Hamza na Abdullah na Abdulrazak Hamza huku namba 3 na Nabi Kamara. Wewe unafichia siri nani? Kama fichia siri shangazi yako. Yaani mimi kuwa nifichie siri mimi. Mimi na wachezaji quality wako pale. Kamara, Nabi, Kapombe, Hamza, Abdullah, Kagoma, Lassana Kante, wote quality hizo.
Dilok unampenda sana.
What a central back. Yaani pale kuna mchanganyiko wa Ramos na Pepe. Ukija ukitaka undava na kuchezea, ukitaka usalabu na kuchezea. Wewe tu unavokuja.
Huyo anaitwa nani?
Dilach, yani Dilach anakupokea unavokuja. Ukitaka undava tuenzote. Ukitaka usalabu tuondoke. Wewe sasa unataka nini? Ndio yule pale. Lashana Dilach.
Muda huo Andy Boyeli anakuja na maguvu yale.
Yaani Andy Boyeli, sikilize Andy Boyeli yule pale.
Wanamuita tembo.
Andy Boyeli kwanza tukiona sisi tunasikiza juzi kwenye interview Fadlu wanaongea. Hiyo interview za siri, unajua mimi ni mtu mkubwa. Tunampangia mpinzani kutokana na namba 9 aliyoiweka. Akikaa Andy Boyeli namweka chema nani? Chamo cha Labua. Chamo cha Labua na atazima Chamo cha Labua na Kameta Duchu. Andy Boyeli, hasa Andy Boyeli hata Kameta mpiti. Andy Boyeli ni namba 9 ya kawaida. Andy Boyeli ligi inaisha hata magoli 5 afungi. Nakwambia Andy Boyeli ligi mpaka inaisha namba magoli 5 afungi.
Andy Boyeli?
Nakwambia.
Weka ahadi.
Nisikilize.
Weka ahadi.
Andy Boyeli naweka ahadi, nakwambia Andy Boyeli unataka ahadi yoyote hadi. Andy Boyeli akifikisha magoli 5 hii ligi, Andy Boyeli yule namba 9 kuokota ile. Wameenda kuokota Shenkumu huko Shengkune South Africa. Mechi 28 goli 2. Ligi yetu ilivyo ngumu hii. Akifikisha magoli 5. Chukua watu wako 10 waje ofisini kwangu wachukue wanachotaka. Pale kuna protector, kuna charge, kuna makava, kuna kila kitu kiko pale.
Yaani kwamba ikitokea magoli 5
Amefikisha magoli 5 Andy Boyeli. Chukua watu 10 waje wachukue wanachokitaka kwenye ofisi yangu.
Njia panda ya chuo.
Njia panda ya chuo.
Waje pale kwenye ofisi yako.
Nakwambia waje kwenye ofisi yangu wachague wanachotaka. Andy Boyeli magoli 5 afishi ligi.
Hivi unajua unaongea mbele ya kamera, teknolojia hii.
Nisikilize teknolojia na rekodi, nakwambia Andy Boyeli kacheza ligi ya South Africa mechi 28 goli 2. Hii ligi yetu ngumu, watu wanasajili kaka. Hebu angalia usajili wa Azam. Unaweza kukaa pembeni ukaanza kulia. Wanashusha vyuma vile ligi yetu tunashangaa. Winga Mwarabu. Picha linaanza winga Mwarabu. Azam wao. Popo popo unakuja namba 9 Mwarabu wana uzungu fulani. Angalia ile kipa lile pale.
Wanawachanganya.
Kipa amemfungia ndani, anamrushia pundi za mchele, amedaka zote 100. Punje za mchele benki kahesabu 100, kamfungia Fofana ndani. Kazidaka zote punje za mchele 100. Azam amesajili golikipa yuko pale Fofana. Hebu angalia quality hizo. Yanga mwaka wameokota watu wamshusha vyuma.
Mbona watisha wapinzani?
Sio na watisha. Hii ligi Young Africans.
Na mmewaletea na Ibenge.
Ndio maana nikwambia hii ligi Young Africans Jangwani. Kwa usajili uliofanya mbovu mwaka huu, nafasi ya tatu inawahusu wasije kwa mlamu mtu. Tena ukiangalia ya tatu kama kwa undugu huu na Singida, ya tatu wenyewe singeshika Yanga. Yanga msimu ni ya kawaida, uwezo wake wa kucheza ni KMC, Dodoma Jiji, Geita Gold, ndio uwezo wa Yanga hii.
Kwa hiyo ndio level za Yanga.
Hivi Yanga acheza na Azam anamfungaje? Picha inaanza winga Mwarabu kutoka Tunisia. Unaambiwa wewe anakucheka hapo anakusubiria. Picha inaanza namba 9 Mwarabu kutoka Al Hilal. Unaambiwa asipofunga mechi kisha akafunga goli moja, ni unaambiwa mpaka Azam wamemwajiri mtu wa kumnyamazisha.
Yaani akifunga goli moja
Akifunga goli moja anakaa pembeni analia.
huyo winga wa Azam namba 9,
Huyo namba 9 winga anakupiga chenga hapo anakusubiri. Sawa?
na wana mchezaji anaitwa Dudu.
Nakupa kwa wamzezo Dudu. Jina yenyewe inatisha, jina Dudu. Huyo mtu wana golikipa Fofana, wamehesabu punje za mchele 100, wamemrushia zote kaficha. Giza totolo. Chumba cha futi 5.5. Juu ukuta mdogo, giza kaficha zote, yuko pale golini. Sasa Yanga atamfunga kocha Ibenge. Yanga hawajawahi kumfunga Ibenge abadani asirani.
Walimfunga kule
Walimfunga ile mechi waliomba magoti. Wewe kwani hivi picha zao tunazo? Injinia ameenda kumpigia magoti Ibenge baba, anamuita baba. Sasa injinia Ibenge baba.
na ushahidi mnao.
Upo? Kwani Yanga yani wewe umepigwa mbili hapa kwa Mkapa ndio kamfunge mtu kule kwao Alimeleki kule nani Mauritania. Yanga aliomba ile mechi na magoti juu. Tunakuomba ndugu yetu tusaidie tupate matokeo. Mpata matokeo wanakuja hapa na MC Alger wanashindwa kupata goli moja. Timu nzuri inayosifia.